Naam, kwingineko wakazi wa kijiji cha Darika katika eneo la Mandera Mashariki, kaunti ya Mandera wanakabiliwa na athari kubwa za mafuriko ya ghafla ambayo yaliyokumba eneo hilo na kusababisha uharibifu mkubwa pamoja na changamoto za kibinadamu. Mafuriko hayo, mtazamaji, yamesababishwa na mvua kubwa kutoka maeneo ya nyanda za juu katika taifa jirani la Ethiopia pamoja na mvua zinazoendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za kaunti ya Mandera. Hali hiyo imesababisha familia nyingi kuhama makazi yao, mazao yakiharibiwa huku barabara muhimu zikikatizwa. Zaidi ya familia 250 zilizoathirika sasa zimelazimika kutafuta hifadhi katika maeneo salama. Sehemu kubwa za mashamba zimefurika maji na kuharibu mazao ambayo wakazi walikuwa wakiyategemea kwa chakula na mapato. Mafuriko hayo pia yamevuruga masomo huku wanafunzi wakiwa miongoni mwa walioathiriwa.
And the national government to at least to come here and survey this place, what's going on in this place. These are young learners, these are Kenyan learners who have right to learn. They were to go to school, but for them to go to school, there's this dangerous that's happening. For them to pass this laka is very dangerous. Even crocodiles are there, pythons are there, and all other things, all other dangerous animals are there.
Tunaomba serikali watusaidie na hii mavijana huyu, kuna mavijana wanasoma pia shule wanatoka bandi hiyo hapo inaitwa Darika, na hii maji inatoka hiyo kijiji. Tunaomba serikali watukujie watusaidie, kama wanaweza tujengea bridge kidogo, watoto angalau wapite kama wanaenda shule. Ndio serikali tunaomba sisi, tuna shida ingine. Tukienda tukisema tunaenda Kalalio, tuwezi enda, njia imefungika. Tuko na shida na tunaomba kwanza serikali, tuko na shida kubwa. Mnaona hata sisi ng'ombe wetu hata wawezi pita. Kuna hata mamba usiku anakuja hapa wanalala. Saa 2 ikifika kusha hakuna mtu anaweza kuja hapo. Serikali tunaomba watukujie, mavijana waende shule, mavijana kidogo waende duksi, hata kama ni bridge kidogo ikuwe hata at least watusaidie.
Na mamia ya wakulima kutoka kaunti ya Garissa ambao wanao